Katika jitihada za kuboresha huduma za kisheria nchini, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali imeweka mkakati mahususi wa kuhakikisha matumizi ya teknolojia yanaimarishwa katika usimamizi wa mashauri na udhibiti wa ubora wa uwakili wa serikali. Hayo yamebainishwa na Mkurugenzi Msaidizi wa Usimamizi wa Mashauri na Udhibiti Ubora wa Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, Kessy Kiamba, wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Imefanya maboresho ya mfumo wa usimamizi wa mashauri na ili kuhakikisha kwamba mashauri yanakuwa yanasajiliwa kwa wakati. Mashauri katika huo mfumo pia unatoa taarifa mbalimbali na takwimu za kesi ili kuweza kutujulisha kwamba tunaendeleaje katika uendeshaji wa mashauri, kwa sababu mfumo huo utatoa nafasi ya kusajili mashauri kwa wakati. Mfumo huo pia utatoa nafasi ya kuhakikisha kwamba mashauri yakishasajiliwa yanamfikia wakili muhusika anaendesha mashauri kwa wakati, na wakili muhusika ambaye anapewa mashauri hayo kwa wakati pia anaweza kuhuisha taarifa za mashauri hayo kila anapokwenda mahakamani. Lakini pia mfumo utatusaidia kupata taarifa mbalimbali, ripoti za kesi tunazoendesha, kesi zilizosajiliwa kwa kipindi fulani, kesi ambazo zimemalizika, kesi ambazo tumeshinda, kiwango cha fedha ambacho tumeokoa, kesi ambazo tumekuwa tumeshinda na changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza. Kwa ujumla, kazi kubwa ambayo imefanyika katika maonyesho haya, tumeweza kutoa elimu kwa wananchi mbalimbali ambao wanafika katika viwanja hivi vya Sabasaba kuhusiana na masuala mbalimbali ya kisheria, na kwa sababu tunaamini kurudisha kwa jamii kwa kile ambacho tunakifahamu, lakini pia tunafahamu wananchi ambao walioelimika, na kwa upande mwingine pia wanaweza kuisaidia serikali kwa sababu inapunguza malalamiko na inawafanya wapate kujua taratibu zilizo sahihi wanapofika mahakamani. Jambo lingine la muhimu ambalo ofisi yetu imeweza kufaidika na maonyesho haya ni kwamba tumepata nafasi ya kuweza kutoa elimu kuhusiana na ofisi yetu na kutoa tofauti iliyopo kati ya ofisi ya wakili mkuu wa serikali pamoja na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Ofisi yetu ya wakili mkuu wa serikali ikiwa imejikita zaidi kwenda mahakamani, ofisi ya wakili mkuu wa serikali ni wakili wa mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo watu wamekuwa wakichanganya hizo ofisi mbili, lakini kwa maonyesho haya tumeweza kupata fursa ya kuwaeleza wananchi kuhusiana na hizo tofauti. Jambo lingine la tatu ambalo tumepata faida kwa kushiriki katika maonyesho haya ya Sabasaba ni kwamba tumeweza kujenga mahusiano katikati yetu sisi na wadau ambao pia tunawawakilisha, kwa sababu ofisi ya wakili mkuu wa serikali husimama mahakamani kwa niaba ya serikali na taasisi zake. Kwa hiyo kama ofisi ya wakili mkuu wa serikali haiko kisiwani, ina wadau mbalimbali. Kwa hiyo kwa kushiriki katika maonyesho haya ya Sabasaba imepata nafasi ya kujenga mahusiano vizuri zaidi na wadau wetu, ikiwa pamoja na mahakama. Ndio maana tuko katika banda hili la mahakama, kwa sababu ofisi ya wakili mkuu wa serikali ni sehemu katika ule mnyororo wa utoaji haki madai.